Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Natumaini uko poa na unaendelea kuwa karibu nasi. Tuko kwa ajili ya kukusogezea habari zote zinazotrend mitandaoni na kila sehemu. Issue ni moja tu kwamba unaweza kutufollow Instagram, Facebook, lakini pia unaweza ukajiunga na grupu letu la WhatsApp. Instagram tunapatikana kwa jina la Mwendokasi TV, Facebook tunapatikana kwa jina la Mwendokasi Media, lakini pia chini ya hiyo dashboard utaona link ya WhatsApp, unaweza kuibonyeza na ukajiunga nasi kwa stori zote ambazo zina trend duniani kote. Karibu sana na imani utakuwa umetisha kinomanoma. Moja ya picha ambazo kwa sasa zinazagaa kwenye mitandao ya kijamii ni picha ambayo zinamuonyesha mwanadada Hamisa Mobetto, mjasiriamali na mrembo, pamoja na mwanamitindo akiwa kwenye pozi fulani ambazo za kichokozi. Lakini pia picha nyingine ni zile picha ambazo zilipostiwa na mwanadada mrembo mwigizaji Irene Uwoya pia, ambazo zilileta maswali mengi sana na kuonyesha baadhi ya maungo yake. Moja ya vitu ambavyo watu wengi sana walipiga story mingi sana, wengine wakisema kwamba wanachokifanya ni kama wanajidhalilisha kwa kuthubutu kuonyesha maungo yao, na wengine wakiwa wanasema kwamba hicho ambacho wanakifanya ni kama wanatafuta kiki kwa pikipiki. Hayo yalikuwa ni baadhi ya maoni ya baadhi ya wadau ambao walipata nafasi ya kuziona hizo picha ambazo zilikuwa zimezagaa kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kamati ya maudhui ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA ilipata nafasi ya kuziona pia hizo picha na kuwaita pale kwenye ofisi zao za Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, na leo walipata nafasi ya kuweza kutii wito huu ambao walikuwa wameitwa, ambapo leo walikutana na kamati ya maudhui ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA ambayo iliwapa onyo na kuwataka mjasiriamali wa mitindo Hamisa Mobetto pamoja na mwigizaji Irene Uwoya kuomba radhi kwa mashabiki zao pamoja na watu wote ambao wanafuatilia mitandao ya kijamii kwa kosa la kuweza kukeuka sheria za maudhui ya mitandao. Hamisa Mobetto katika utetezi wake amekiri kuwa picha hizo ni za kwake licha ya kukana kuwa hazifahamu akaunti ambazo zinazochapisha picha hizo. Lakini Irene Uwoya yeye anasema alipiga picha zisizo na maadili akiwa ufukweni na alifanya hivyo kwa kumwiga role model wake ambaye ni Beyonce. Kwa upande wako unafikiri utetezi huo wa Hamisa Mobetto pamoja na wa Irene Uwoya unatosha kabisa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA kutowachukulia hatua, au unafikiri kwamba ni utetezi mwepesi sana ambao haupaswi kabisa watu hawa kuachwa salama, bali wanatakiwa wachukuliwe sheria fulani? Dondosha komenti yako hapo chini, alafu tutaona kile ambacho unafikiria kuhusu mrembo hao wawili kati ya Hamisa Mobetto pamoja na Irene Uwoya. Lakini pia uone una mtazamo gani kwa baadhi ya watu ambao wamekuwa wakiposti picha hizo ambazo zinaonyesha maungo yao kwenye mitandao ya kijamii? Unafikiri ni adhabu gani ambayo inawafaa watu ambao wanafanya hayo kupitia mitandao yao ya kijamii?
Mwendokasi TV, we run together.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.